Tunao watu wengi ambao tangu kwenye matumbo ya mama zao Mungu aliwapanda kwenye tumbo la mama yako, Mungu akaweka mtu wa aina fulani. Kuna mtu ambaye tangu kwenye tumbo la mama ulimwengu wa kiroho ulishajua wewe ni nani, ulimwengu wa rohoni ulishajua kwamba wewe ni mhubiri wa neno la uzima, ulimwengu wa roho ulishajua kwamba wewe ni mfanyabiashara wa kimataifa, ulimwengu wa roho ulishajua kwamba wewe ni mchapakazi, ulimwengu wa roho ulishajua kwamba wewe ni mkulima mzuri. Kwa hiyo walipokuona tangu tumboni, ukaanza kupigwa vita tangu tumboni. Kuna watu vita zao hazijaanza leo kwa sababu amekuwa mtu mzima anataka kuolewa. No, kuna watu vita zao zilianza tangu wakiwa tumboni, kwa sababu walikuona na yale mambo matatu. Ukiwa kwenye tumbo la mama walijua unayo hatima, ukiwa kwenye tumbo la mama walijua unachokipawa, ukiwa kwenye tumbo la mama walijua unacho kibali. Kwa hiyo ukapigwa vita tangu ukiwa kwenye tumbo la mama yako. Leo nakwambia katika jina la Yesu, matokeo ya vita ulionayo leo kukosa kibali ni kwa sababu tangu tumboni walikutafuta. Leo nakutangazia katika jina la Yesu, yoyote aliyeinuka kupigana vita na wewe, uwe unajua uwe haujui, tutamnyamazisha kwa jina la Yesu.